Wewe Madam Changa.
Tulia, tulia, tunaongea.
Mimi ni Mama Ng'ang'o.
Sawa sawa.
Madam Changa.
Without chang'aa and cigarettes no life.
Haya, tulia sasa, tulia we pia.
So naweza ka negotiate.
Sawa. Asante sana. Mimi naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County, mahali inaitwa Game.
Tibim.
Hapo ndio kwetu. Yala sub location.
Yala.
Na mimi nataka kusema hivi.
Hiyo ni Yala Sagao.
Sisi kama watu wa Siaya County hatutaketi chini kitako na tuone mama mwanamke tu,
Mwanamke
Akisafa.
mwanamke mwenye sisi ndio tunalalanga juu yao adharau gavana wangu James Orengo.
dhaka dhaka
But you respect.
Hii hatutakubali bwana, hii hatutakubali.
Yes.
Mwanamke anafaa kuheshimu mwanaume, na sisi tunasema James Orengo ndio mtu sisi kama watu wa Luoland tutafuata. Hatuwezi fuata Gladys Wanga, amesaidia mtu na nini? Gladys Wanga amewahi pigania hata hii nchi ama Homa Bay tu, kama sio county, kama sio national government project inapeleka Homa Bay, anapiga nao kifua. Mama amezoea watu vibaya. Mama anapigania anapiga kifua kwa wanaume. Huyu ni mwanamke aina gani huyu?
na wiki moja
Huyu mwanamke aina gani huyu na wiki moja?
Magi chang'aa.
So tunasema ya kwamba James Orengo, wewe usijibu huyu mama. Sisi tuko na wewe na sisi tutamjibu on your behalf, kwa sababu tumejua role yenye James Orengo ameplay katika nchi yetu ya Kenya. James Orengo are the people mwenye amepigania nchi hii, mwenye amepigania multi-party democracy, freedom of speech, freedom of expression, James Orengo. Then mama tu anakuja hapa kumdharau. Kama uko na nyege, tafuta mtu atakutolea nyege, lakini sio James Orengo. James Orengo hatutakubali mtu acheze na James Orengo, na kama mbaya itakuwa mbaya.
iwe mbaya.
Na Linda Mwananchi tunakuja hapo Homa Bay, tunakuja hapo Homa Bay, nasikianga munakata watu na panga, tunasikianga nyinyi ndio magoons, tunakuja mulete hiyo goonism yenu nao, mutajua sisi tulizaliwa nao magoons. Bana, msitupime hapa akili bwana.
Wait, wait, Mr.
Gladys Wanga, tunataka kukwambia lazima ukome kwa James Orengo.
President.
Koma kabisa. Koma. Koma kama mshosho mwenye ako 90 years hawezi enda period. Koma kabisa. James Orengo lazima aheshimiwe bwana. Raila yuko, huyu ndio Raila tunaona. Huyu ndio Raila tunaona, huyu ndio mtu. Raila alikuwa anaweza hata omba msamaha James Orengo. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa high school bado unakatiwa, bado ulikuwa kwa adolescence. Then unakuja hapa unaleta matako hapa kwa James Orengo. Bwana James Orengo lazima heshimiwe. Na wale wanawake tumeona pale wamelipwa pesa ndogo ndogo, wanatoa matiti yao, wanaonyesha James Orengo. Hizo matiti sisi ndio tutanyonya.
Tutazikata, tukate, tunanyonya nini?
Sisi ndio tutanyonya hizo matiti. Naona mko na nyege ama tukate nje.
Nakatwa.
Kama matiti ndio unaonyesha James Orengo inakatwa inatolewa. Kama ni matako tunatoa matako pande moja.
Tuone utamuonyesha nini?
Kama ni kinembe, kinembe tunaenda nayo.
Tunang'oa, tunaenda nayo.
Though kinembe ni mahali pa utamu, tutaona venye tuna control.
Mbaya.
Lakini ujinga kwa James Orengo hatutaki. Nikimalizia, ndugu yangu, nataka kusema maisha ni ngumu sana.
Asante.
Maisha ni ngumu na Ruto ndio mtu amefanya maisha imekuwa ngumu. Therefore, sisi kama wana Kenya tunasema Ruto is a one term president and Ruto is going home because we are tired with William Samoei Ruto.
One time. Na tutamtoa.
Thank you very much.
One time.
Bwana, wacha niongee.